Lakini utajiri wake mkubwa huyu jamaa aliupata kwenye real estate na stocks. Sasa alichokuwa anakifanya huyu jamaa ni kwamba alikuwa hatumii fedha zake ambazo yuko nazo, ila alikuwa anatumia vitu ambavyo yuko nazo, anafanya leverage kupata mikopo, afu hiyo mikopo anaenda na reinvest kwenye hizi fastest growing. Ni tusitumie hii nafasi ya ukuaji wa hizi kampuni ambazo specific sio zetu, lakini tunaweza tuka invest pale kitu fulani tukakuwa nazo na tukafika mahali. So hivi hii ni chance moja. Ni aje familia, karibuni tena katika video yetu nyingine ambayo tunaenda kuangazia ni kwa jinsi gani tunaenda ku make moves toward financial freedom. Najua sipendi kusema you want to be rich, tunataka kuwa rich. No. Nazungumzia freedom. Freedom ambayo inaletwa na pesa, uhuru. Unajua ukiwa na fedha unakuwa na freedom fulani. So tunaifikiaje freedom ya aina hiyo? So hebu leo tukaangazia kwa namna fulani ambayo tunaweza ukaifikia bila kuwa hata na hata senti 5 in your hands. Yaani unaweza ukapata uhuru fulani wa kifedha au utajiri bila kuwa na hata senti 5. Kwa namna gani? Tutaenda kuangalia. Unajua matajiri wakubwa duniani ambao tunawajua famous wamefanya hivyo, na kila mmoja wetu au kila mtu anaweza kufanya hivyo kufikia freedom au kuwa na freedom ambao kama wao wako nayo. Kuna hichi kitu kimoja kinaitwa uwekezaji wa mtaji wa uwekezaji au venture capital. Unajua venture capital ni kitu fulani ambacho una pool funds au unachukua fedha kutoka kwa investors, afu hiyo fedha unaenda kui-reinvest katika kampuni ambazo zipo na zinakuwa au startups zinakuwa kwa kasi, fastest growing company ambazo zinakuwa kwa kasi. Kuna kitu kimoja ambacho niliwahi kujifunza, kama ushawahi kupata nafasi ya kusoma kitabu cha huyu jamaa huyu Warren Buffett, mmoja kati ya mabilionea ambao kwa sasa wako katika high ranking za dunia. Tukisema leverage anaipataje kwenye vitu gani ambavyo yuko navyo specific? Sasa iko huyu jamaa alikuwa anamiliki hisa stocks za makampuni mbalimbali. So unapoweza kumiliki kiwango fulani cha hisa, unaweza ukakitumia hicho kupata mikopo kwenye mabenki wakakukopesha just because, yani kwa sababu tu unamiliki kiasi fulani cha hisa. So ile hisa unazozimiliki zinakuwa leverage kwako kupewa mkopo. So mkopo unaofanyaje? Jamaa alikuwa anachukua mkopo, anaenda ana invest, anawekeza kwenye hizi kampuni ambazo zina potential ya ukuaji, startups huko Marekani. So kwa hapa nchini, kama sisi vijana wa Tanzania, sisi vijana wa Kiafrika, chances zipo. Hizi kampuni ambazo zinakuwa kwa kasi sasa hivi tunazo, zipo nyingi sana. Just wewe tu kufanya utafiti mdogo kuangalia ni kampuni gani ambayo kwa sasa inakuwa na how unaweza ukaweka pesa zako pale. Okay, iko hivi. Kwa hapa nchini tuna kampuni ambazo ni Nala na hii Nala huyu Benjamin Fernandes, kampuni ya finance inajihusisha na mambo ya kutuma fedha nje kutoka nje kuja nchini au sehemu nchi zingine za East Africa. Kuna kampuni Waga, jamaa anafanya tengeneza betri kupitia recycled batteries za laptop na vitu vingine. Kuna Azam Pay. Unaona hizi ni kampuni ambazo zina chance ya kukua, ukiziangalia katika miaka 5 ijayo kuna mahali zitakuwa. Orodha ya makampuni mapya ambayo ndio yameanzishwa lakini yanakuwa kwa kasi. Kuna hapa tunaona kuna hii Ramani, hawa jamaa wanatengeneza software kwa ajili ya malipo ya mitandaoni na kumanage mauzo. Kuna hawa Credible, kuna Emotion, kuna Kilimo Fresh. Hizi ni kampuni changa lakini zinakuwa. Kuna Nala, huwa nimemention sana. Kuna Neurotech Africa, kuna Soko Watch, kuna Afya Bora, Copper Gas, Medicare. Nyingi, kampuni ni nyingi. So swala la wewe ufocus na kampuni gani, hiyo kuna utaratibu wake, kuna namna ya kufanya utafiti na kujua ni kampuni gani ufocus nayo. Kwa hapa Tanzania kuna makampuni mengi ambayo ni fastest growing, zingine ni startups, lakini wamefanikiwa kuzilist kwenye Dar es Salaam Stock Exchange ya hapa nchini. Kwa hiyo unafanya utafiti wako mdogo, unajua makampuni hayo ni yapi. Sasa ukienda, hii ni natumia mobile trading platform, lakini shida yangu mimi ilikuwa ni kuonyesha tu ni makampuni gani. Unaona hapa kama kuna hii Mkoba, tuna TBL, tuna Vodacom, tuna CRDB, tuna NMB, tuna DSE yenyewe, unaona tuna TTCL, tuna Swissport. Haya ni makampuni ambayo yako listed hapa nchini na yana potential ya ukuaji, chance ya ukuaji ni kubwa, na bei ya kila hisa hapa unaiona kama hivi. So wewe unaweza ukaja Unafanya utafiti kama utaamua kuchukua yenye price ndogo, na kama umeweza kujihakikishia kwamba baada ya miaka 5 au 10 bei inaweza ikawa kubwa zaidi ya ile ulionunulia, unaweza ukaja hapa ukapick ununue hisa ya kampuni gani ukaweka. Kuna hii kama Afriprise, hii ina potential ni kubwa. So swala la wewe ununue hisa za kampuni gani ni kitu kingine. Naweza kuja tutakuja kumake video kwa ajili hiyo baadaye. Ila hapa nitaka tu nikuonyeshe ni makampuni gani ambayo sasa hivi yapo na hisa zao zimeshakuwa listed, zimeorodheshwa katika Stock Exchange ya Tanzania.
Ukiweka pesa baada ya muda miaka 3, 4, 5 utapata profit, utarudisha katika investors walio invest kwako mwanzoni, na utakuwa umemake profit na utafikia certain freedom ambayo sisi tunaifikiria na kuiwaza kila siku. Kitu kingine ni kukopa. Hii kukopa inakaa ina sound kama kitu fulani hivi cha kawaida sana, kwa sababu tunafikiria tukisikia tu kukopa tunaweza kwenda kukopa benki, lakini unaweza ukakopa kwa wawekezaji. Wawekezaji wanaweza wakawa watu wakainvest kwako kama uko na potential, unaona kabisa una namna ya kuandika vitu vyako, ni mtu wa kuaminika, unaweza ukakopeshwa na wawekezaji. Wawekezaji wanaweza wakawa hata family members, wakawa sio family members tu, wakawa hata friends au wakawa watu wengine ambao wana pesa lakini hawana specific plan watumie vipi pesa ku make profit. So ukiongea nao, ukimake connection, if you make your way to them, you can do something with them. Au unaweza ukatumia bonds. Remember, tunazungumzia being rich without using your own money, having a certain financial freedom without using your own money. Unaweza ukatumia bonds, labda una ardhi, mzee wako kule kijijini au sehemu fulani ana ardhi ambayo iko sehemu potential, unaweza ukaiweka bond ukapata, ukapewa fedha ukaenda kuwekeza kwenye aidha biashara, jengo na viwanja au hisa. And I like hisa kwa sababu hisa, ukiwa na hisa unaweza ukapata tena, hisa yenyewe ni bond, hisa nayo ni bond. Unaweza ukaweka hisa zako bond ukakopeshwa fedha zaidi, fedha zaidi ukazitumia ku invest kwenye hivi vitu ukapata profit, ukalipa initial investment ukailipa kwa waliokukopesha ukapata profit, hivyo cycle inaendelea ya kutengeneza fedha. Kitu kingine ambacho tunaweza tukakiangazia macho ni kutumia mifuko ya uwekezaji ya mali isiyohamishika. Hizi mifuko huwa inakusanya pesa kutoka kwa wawekezaji pia, then unanunua mali ambayo haihamishiki lakini ina uwezo wa kuzalisha mapato. Mali za aina hizi ziko nyingi. Kuna ardhi, tuna majengo, pengine ziko na nyingine ambazo unaweza ukarecall haraka. So kwenye ardhi, ardhi unaweza ukaitumia kwa kilimo au ukainunua ardhi ukaiacha, baada ya muda fulani, ardhi ni kitu ambacho value yake inaongezeka kwa kasi sana, ukaja ukauza uka make profit hivyo, au ukaitumia kwenye ukakopeshea watu ambao ukakodisha kwa watu ambao wanafanya shughuli za kilimo, wakawa wanakulipa kila baada ya muda fulani, hivyo ndio generate mapato. So hayo mapato unaweza ukatumia kulipa waliowekeza fedha zao kwako kwa mara ya kwanza na ukapata faida fulani. Kitu kingine unaweza kutumia kwenye majengo au nyumba chakavu. Unaenda sehemu unanunua nyumba ambayo ni chakavu, unaifanyia renovation, maboresho, then unaitumia kwa matumizi yote, inaweza ukaiuza kwa faida au ukaikodisha watu wakaitumia kwa ajili ya biashara au kuishi, na hivyo ndio unavyo make profit bila kutumia pesa zako mwenyewe. Hizi ni njia chache sana, zipo nyingi. So ukitaka kuziangazia, hebu weka maoni yako hapo kwenye comments. In next video tunaweza tukaenda deep zaidi, tukadiscuss kwa undani zaidi kuhusu haya mambo. Asante family and thank you for watching.